Kulwa. Zuu. Naomba usimwambie baba kuhusu hili. Niko chini ya miguu yako. Kwa sababu ukimwambia baba kuhusu hili atanikasirikia sana. Na kama unavyomjua baba alivyo mkali, anaweza akanifukuza mimi na mama yangu kwenye hii nyumba. Sasa wewe unafikiri mimi nikifukuzwa nitaenda wapi mdogo wangu? Au wewe uko tayari kumwona dada yako anateseka?
Kwa hiyo ulikuwa upo tayari kumuona mdogo wako anateseka, ndio maana ukanifanyia yote yale. Lakini wewe unataka nikuhurumie. Mbona wewe ulishindwa kunihurumia? Au ndo mkuki kuanguliwa kwa binadamu mchungu? Maana hayo yote ulibidi uyafikirie kabla ya kuyafanya.
Lakini mdogo wangu, si nimeshakiri kuwa nimekosea? Hebu acha kuwa na moyo mgumu hivyo. Nisamee. Wahenga anasema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Na mimi nimeshakubali kuwa nimekosea mdogo wangu. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kulishikilia hili. Tumpishe shetani apite na tusiruhusu mafarakano kwenye nyumba yetu. Mtoto akinyea mkono haukatwi Zuu, ila unasafishwa na maisha mengine yanaendelea. Hata Mungu anasema samehe 7 mara 70.
Nisamee 7 mara 70? Hivi unajua 7 mara 70 ni ngapi? 7 mara 70 ni 460. Wewe ungeweza kumsamehe mtu mara 460? Na kuuliza kwa wewe kuweza? Huo kimya wako unamaanisha kuwa uwezi. Sasa kama wewe ulivyokuwa uwezi, na mimi siwezi. Na akirudi baba lazima nimwambie.
Hongera sana Lizi, maana umevuna kile ulichokipanda na wala hauna haja ya kujilaumu, ila utakuwa ujipongeze kwa sababu umepata kile ulichokitafuta. Maana siku zote ukitenda ubaya, basi tambua na mwisho wake pia utakuwa mbaya. Na siku zote haki haijawahi kushindwa, ila siku zote haki huwa inashinda. Kwa hiyo kama ni kweli umejutia na umefahamu kuwa umekosea, basi utakuwa uache yale yote mabaya ulikuwa unayafanya na uanze kuwa mtu mzuri kuanzia sasa.
Hivi nyinyi mnadhani mimi naweza kukata tamaa kirahisi hivyo? Labda kama sio mimi. Yaani hii haiishi mpaka iishe.
Kulwa, utanisamehe bure ndugu yangu, ila mimi nimeshachoshwa na hili na siwezi tena kulifumbia macho. Na kitu pekee ninachokitaka ni mama kutuonesha baba yetu na si kitu kingine chochote kile, kwa sababu hata yule jamaa tuliofanana naye siku hizi haji tena. Kwa hiyo hatuwezi kumpata baba yetu kupitia yeye. Kwa hiyo njia pekee iliyobaki ni mama kutuonesha baba yetu. Kwa hiyo basi, kama hauwezi kuungana na mimi kwenye hili, basi nakuomba ujiweke mbali na hili, kwa sababu hii vita haikuhusu wewe. Kama umeridhika na haya maisha ya kimasikini na umeridhika na hivyo vya 1000 moja unavyovipata kwenye kazi yako, basi siwe chanzo cha wewe kuniingilia kwenye mipango yangu. Hapa mimi napigana vita dhidi ya umasikini, kwa sababu nikifanikiwa tu kumpata baba yetu, mimi umasikini ndo bye bye. Hapo kwanza nicheke. We cheka, ila nitakapofanikiwa kumpata baba yetu, sitaki nikuone unaleta shobo. Uendelee kujichekesha hivyo hivyo, maana mimi napambania jambo la faida, jambo ambalo litakuwa na manufaa kwetu sisi wote. Lakini we badala uniunge mkono, ndio kwanza unaungana na mama. Sasa wewe endelea hivyo hivyo na wewe mama yako, na pale nitakapofanikiwa kumpata baba, uendelee kubaki na huyo huyo mama yako masikini. Ah, Doto. Kwa hiyo na maana ukifanikiwa kumpata baba, mimi wote nigeuka tajiri wenu? Usinifanyie hivyo ndugu yangu. Kumbuka sisi ni ndugu. Tena sio ndugu tu. Sisi ni mapacha kabisa. Kwa hiyo na maana unataka kumnyima utajiri hadi pacha yako. Ila tu kumbuka, siku zote usichokijua ni sana usiku wa giza.
Hakuna kitu kinachouma kama kutumia nguvu zako nyingi kutafuta dhahabu na ukapambana kweli kweli, alafu mwisho wa siku unakuja kuipata na kugundua kuwa ni kipande cha chupa. Inaumaga hiyo. Unamaanisha nini? Namaanisha ukimpata baba usinisahau kwenye utajiri wenu. Namaanisha ukimpata baba usinisahau kwenye utajiri wenu. Wewe umeamua kumchagua mama yako. Sasa wewe utaendelea kubaki huku huku na mama yako kwenye umasikini. Boya.
Sami, ilikuwaje mpaka mpango wetu ukavuja? Na hii siri tulikuwa tunajua mimi na wewe tu. Kwa hiyo ina maana wewe umenizunguka na kumwambia Zuhura.
Nimemwambia Zuhura, hivyo una akili kweli wewe? Yaani mimi kabisa nipange mpango na wewe, alafu nikamwambia Zuhura. Hivi unadhani Zuhura akijua mimi na ukaribu na wewe, atanichukuliaje? Kwa hiyo siwezi hata nikatereza nikamwambia kuhusu wewe. Na pia tulikuwa tufanye hivi kwa ajili ya Zuhura, ila tulikuwa tunafanya kwa ajili ya Kurwa. Kwa sababu mimi mwenyewe Kurwa ni adui yangu na ninatamani leo kesho Kurwa aondoke. Sasa kwa nini niharibu mpango ambao ulikuwa unaenda kumuondoa adui yangu? Ila hapa nilichogundua, mimi na wewe hatuaminiani. Na sioni haja ya kushirikiana na mtu ambaye haniamini. Kwa hiyo mimi ninachoomba hapa, tuishie hapa. Kila mtu ajipambanie kwa njia yake.
Sami, sasa mbona unakuwa na hasira hivyo wakati mimi nimekuuliza tu? Basi kama nimekosea kukuuliza, naomba unisamehe.
Wewe unazingua, unajua wakati mwingine. Sasa ndo kuuliza gani? Maana mpango tumepanga wote na umefeli, tumefeli wote. Sasa kulikuwa na haja gani ya kulaumiana mimi na wewe? Maana wote hapa hatuelewi nini kilichotokea. Kama wewe jinsi unavyoshangaa na mimi ndo ninavyoshangaa hivyo hivyo. Kwanza wewe imekuwaje mpaka umemkuta Zuu chumbani kwa Kurwa?
Kwa hiyo mimi mawazo yangu nilijua kuwa ndo amelala pale, na hata mlango ulivyofunguliwa nilijua Zuu ndo ameingia. Basi nikawa najiongelesha wewe, nashangaa mtu amenikalia kimya, ndo nikasema nimwangalie, nashangaa nakuta ni Kulwa ndo amesimama. Sasa nikawa najiuliza, huyo alijifunika hapo sasa ni nani? Ndo akajifunua, kumbe Zuhura. Yaani nguvu zote ziliniisha na nikakosa hata cha kujitetea. Yaani sijawahi kuumbuka kama nilivyoumbuka siku ile.
Da. Pole sana. Kiukweli hata mimi mwenyewe sikutegemea kama mwisho wake utakuwa hivi. Ila mimi mwenyewe nimeshangaa, nimeenda sebuleni nimemkuta Kurwa. Na Zuu nimeenda kumwangalia chumbani kwake hayupo. Ikabidi nimuulize Kurwa, Zuu yuko wapi? Basi Kurwa hakunijibu, kainuka na kaondoka. Sasa mimi nilichokiamua nimfuatilie nyuma. Sasa nashangaa nafika mlangoni kwake, nasikia wewe unaongea na Zuu ndani. Nikaona huu mtego. Mimi nilichokiamua nikimbie tusije tukanasa wote.
Da, kweli wamejua kutuweza. Na kwa stress nilizokuwa nazo, sihitaji kitu chingine chochote zaidi ya mzagamua. Yaani nataka tukiwashe mpaka tusahau yote yalotokea.
Zuhura, samahani, nakuomba mara moja.
Wewe ni nani? Na umepata wapi ruksa kuingia humu ndani? Na umejuaje jina langu?
Mimi naitwa Hajra.
Na umewazaje kuingia humu?
Mimi huwa naingia humu ndani mara kwa mara, na sio tu kuingia, na ninakujua vizuri sana kuliko hata wewe unavyojijua.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni kiongozi wake na Kurwa, na mimi ndio nampa miongozo yote kuhusu kazi yake.
Kazi yake? Kazi gani? Na mbona Kulwa hana kazi yote anayoifanya?
Kurwa kazi yake ni kukulinda wewe, na hiyo ndio sababu kubwa iliyomfanya akaja kwenye maisha yako. Na kwa sababu Kurwa alikuwa mgeni kwenye huu ulimwengu, ilibidi apate mwenyeji ambaye atamuongoza, na huyo mwenyeji ndio mimi. Na mimi kazi yangu ni kumuongoza na kusimamia kanuni na sheria za kazi yake. Na pale atakapoenda kinyume na kanuni, ni jukumu langu kumrudisha kwenye kanuni, kwa sababu kuna makosa akiyafanya yanaweza kusababisha akaharibu kazi yake, na akiharibu tu kazi hataweza kurudi tena kwenye ulimwengu wake. Kwa hiyo natakiwa nimsimamie hatua kwa hatua ili amalize kazi yake na arudi kwenye ulimwengu wake.
Kwa hiyo ni kweli kumbe Kulwa ametoka ulimwengu mwingine?
Ndiyo, Kurwa sio mtu wa ulimwengu huu, ni mtu wa ulimwengu mwingine kabisa. Na ndio maana mara ya kwanza alipofika tu kwenye huu ulimwengu mlishindwa kumuelewa mambo yake, sababu bado alikuwa ni mgeni na havijui vitu vingi. Na hata saluni kunyoa ni mimi ndio nilompeleka, na hata zile nguo anazovaa mimi pia nilimnunulia.
Kwa hiyo ni nini dhumuni la wewe kunitafuta?
Swali zuri sana. Kilichofanya mimi nikutafute wewe ni kwa sababu Kurwa anavunja kanuni, kanuni ambayo itasababisha yeye aharibu kazi yake.
Sasa kama Kulwa anavunja kanuni, mimi nahusika vipi na hizo kanuni zenu?
Ni kwa sababu wewe ndiyo chanzo cha yeye kuvunja kanuni.
Mimi ndio chanzo cha yeye kuvunja kanuni kivipi?
Ni kwa sababu wewe unampenda Kurwa, na sheria za kazi yetu haziruhusu kumpenda na wala kutembea na mtu unayemsaidia. Mbaya, naziona dalili zote hizo kwenu. Kwa hiyo kitu pekee ninachokuomba, usiruhusu mahusiano yoyote kati yako wewe na Kurwa, kwa sababu ataenda kuharibu kila kitu.
Baba, hivi ni lini mimi utanipeleka shule? Maana siku zinakwenda tu. Na kila nikikuuliza unaniambia umri wangu bado wa kwenda shule. Wakati watoto wenzangu wanaanzishwa shule wakiwa na miaka 7 tu. Lakini mimi na miaka mingi zaidi yao, lakini unipeleki shule. Na kila nikikuuliza unaniambia umri bado. Au unasubiri mpaka nizeeke ndio utanipeleka shule? Mimi nataka kwenda kusoma baba, nipeleke shule.
Sasa kama unataka kusoma si uende au hizo shule uzione? Hebu kwanza usinichanganye saa hizi.
Sasa baba, nitaendaje shule bila kupelekwa na mzazi wangu? Lazima unipeleke shule ili ukaniandikishe. Na kuna vitu vingi vya kulipia. Kuna uniform za kununua, kuna madaftari, kuna peni, kuna begi, kuna viatu na kuna vitu vingine vingi. Na vyote hivyo natakiwa uninunulie wewe. Sasa ukisema niende tunaenda vipi?
Kwanza elimu yenyewe hata sasa hivi haina maana. Unakuta mtu akashasoma, tunalipia gharama, afu mwisho wa siku unakuta hata ajira hamna. Mwisho anarudi na kuokota makopo mtaani. Sasa kwa nini uzunguke, mara uende shule, mara uende chuo, afu urudi mtaani tena kuokota makopo? Sasa si bora uendelee tu na kuokota zako makopo.
Sasa baba, unafikiri watu wanasoma eti kwa kupata ajira tu? Watu hawasomi tu kwa ajili ya kupata ajira, ila wanasoma kwa ajili ya kupata elimu. Na ukishapata elimu unaweza ukaitumia kwa njia nyingi. Ila wengi mmekalili tu, eti ukisoma lazima uajiriwe. Ila unaweza ukaitumia elimu yako kujiajiri na ukapata mafanikio makubwa kuliko wewe alioajiriwa.
Kwa hiyo ndivyo unavyojidanganya. Unavyookota makopo unajua unashakuwa mfanyabiashara mwenyewe. Sasa kama ingekuwa ndo rahisi hivyo, si hata mimi babako ningekuwa tajiri. Hem, kwanza niondoke. Naona ushaanza kuniharibia siku.
Kulwa, kuanzia leo akili yako na mawazo yako uweke kwenye kazi yako. Nasahau kabisa kuhusu mimi, kwa sababu nimegundua mimi na hatuwezi kuwa wapenzi. Kwa hiyo haina haja kupeana matumaini ambayo hatuwezi kuyatimiza, na mwisho wake utakuwa ni upweke na maumivu tu. Na kuliko kufikia huko, ni bora tujiepushe mapema kuliko tukaingia kwenye mapenzi alafu baadaye tukaja kuumizana zaidi.
Zura, kwa nini unazungumza hivyo? Au labda kuna kitu nimekukosea?
Hapana, wala hujanikosea, ila inanilazimu tu kufanya hivi kwa sababu ya usalama wa kazi yako.
Usalama wa kazi yangu? Bila shaka huyo ni Hajra. Kuna mdada mweupe alikufuata eh?
Ndiyo, na akanikataza kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu anasema itaharibu kazi yako, na mimi pia sitaki kuwa chanzo cha kuharibu kazi yako. Japokuwa nakupenda sana, lakini itabidi nikubali tu kukupoteza kwa ajili ya usalama wa kazi yako.
Zura, hakuna chochote kinachoweza kuharibu kazi yangu, na wala hakuna yoyote yule anayeweza kuharibu kazi yangu. Yaani sio wewe wala mwingine yoyote yule, bali ni mimi pekee ndo naweza kuharibu au kutengeneza kazi yangu. Kwa hiyo tusikubali kubeba mzigo ambao hautuhusu, kwa sababu mapenzi ni hisia, na ni hisia ambazo zinatokea tu, wala mtu hajiamulii. Kwa mfano wewe haukujiamulia tu kunipenda mimi, ila imetokea tu umejikuta unanipenda, na hata mimi vile vile sikujiamulia tu kukupenda wewe, ila nimejikuta tu nimekupenda. Kwa hiyo sisi kosa letu liko wapi sasa? Sisi hatuna kosa hapa, ila ni matokeo ya ukaribu baina ya watu wa jinsia mbili tofauti. Kwa maana hiyo wao ndo wanakosa kwa kutuweka watu wa jinsia mbili tofauti pamoja. Hivyo haiwezekani sisi ndo tutumikie adhabu ambayo imetokana na makosa yao. Na kama sisi kupendana ni kosa, basi wao ndo wanatakiwa wawajibike kwa hili, kwa sababu ni makosa yao na sio sisi. Nakupenda tena, nakupenda sana, na siwezi kuishi bila wewe, na sipo tayari kukupoteza, na nipo tayari kufanya chochote ili mradi nikupate wewe.
Nakupenda pia.
Kutokana na utendaji kazi wenu mzuri wa hivi karibuni na kutokana na faida nyingi mlizoniingizia, nimefurahishwa sana na utendaji kazi wenu. Na kwa kuwa mmenifurahisha, basi na mimi sina budi kuwafurahisha pia. Kwa hiyo kuanzia leo nimewasamea deni lenu nililokuwa nikiwadai. Na kwa maana hiyo nimewafutia ile adhabu iliyokuwa inawakabili. Na kuanzia sasa na kuendelea mtakuwa mnapokea mishahara yenu kama kawaida.
Bosi, asante sana bosi wetu. Yaani nashindwa hata nikushukuru vipi kwa wema unaotufanyia. Kwa maana tuna furaha iliyopitiliza na hatuna cha kukulipa, ila Mungu tu ndo atakuja kukulipa. Kingine cha niseme tu ukweli, bosi, wewe ni mtu mwenye roho safi sana. Yaani sijapata kuona bosi mwenye moyo safi kama wako. Ama hakika una moyo wa dhahabu. Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa kweli. Kulingana na uwema unaotutendea, I wish tungekuwa watoto wa kike, tungekuzalia bosi wetu. Au unasemaje ndugu yangu?
Wewe mpumbavu nini? Wewe kama unataka kumzalia mzalie mwenyewe, usinishirikishe mimi.
Yaani nyinyi wanangu kila siku mna mpya. Yaani nyinyi kweli kiboko. Ila kwa hii ya leo nimewavulia kofia. Yaani saluti. Yaani watoto wa kiume kabisa, ni mnatamani kumzalia mtoto wa kiume mwenzenu. Nimeupenda sana ujasiri wenu. Na kweli nyinyi mna kitu. Haki ya Mungu tena nyinyi mtafika mbali.
Misondo. Hivi mara mwisho nilikwambiaje? Si nilikukataza kabisa kunishirikisha kwenye upumbavu wako? Na nikakwambia kabisa kama unataka kuomba kitu au kutoa shukrani, usinishirikishe mimi. Jizungumzie mwenyewe. Sasa mbona umerudia tena?
Kwani kibaya mimi ninachoongeaga waga ni kipi?
Ah? Hauoni ulichokifanya?
Kwa hiyo yani wewe unaona ni kawaida tu. Yaani mtoto wa kiume, yani unamwambia mwanaume mwenzio, yani ungekuwa mtoto wa kike ungemzalia. Alafu wewe unaona ni sawa tu. Oa Misondo, chunga sana kauli zako. Dunia imechafuka hii. Ukiendekeza hizo shoboshobo zako na uchawa wa kijinga, watakuharibu. Mama yako shamba huko anajivunia na mtoto wa kiume da. Sasa wewe endelea kujiendekeza. Utarudi kwenu wa kike. Hudhuria vikao mzee.
Sasa jamani, mimi nachokosea hapo ni nini?
Vipi? Mbona umeniita?
Ni kanuni gani iliyokuruhusu kumfuata yule binti na kwenda kumwambia maneno unayojua wewe?
Hakuna kanuni iliyoniruhusu.
Sasa kama hakuna kanuni iliyokuruhusu, ni kwa nini umefanya hivyo? Hauoni kuwa na wewe unavunja kanuni?
Ndiyo, nimevunja kanuni, ila nimevunja kanuni kwa sababu ya kusimamia kanuni.
Kwa hiyo unafanya makosa alafu unajificha kwenye makosa wengine. Sasa nisikilize. Kuanzia leo sitaki unishauri wala uingilie mahusiano yangu mimi na Zuhura. Maana wewe kazi yako ni kunipa mwongozo kuhusu kazi na sio kunipa mwongozo kuhusu mapenzi.
Kurwa, mimi ndo ambaye ninafahamu kipi sahihi kwako na kipi ambacho si sahihi kwako. Kwa hiyo huwezi kuniwekea mipaka wala kunipangia ni kipi cha kufanya, na nitaendelea kusimamia kanuni mpaka pale utakapokamilisha kazi yako.
Unasimamia kanuni? Ni kanuni gani hizo unazosimamia wewe? Yaani unavunja kanuni kwa kisingizio cha kusimamia kanuni, alafu unasema unasimamia kanuni. Ni kanuni gani hizo? Hivi unafikiri mimi sikuelewi? Ninakuelewa sana kwa nini unafanya hivi. Kwa hiyo wala usijifiche kwenye kivuli cha kanuni, kwa sababu unafanya kwa ajili yako binafsi na sio kwa ajili ya kanuni.
Nafanya kwa ajili yangu binafsi kivipi?
Najua umeshanielewa. Kwa hiyo nakuomba tu uache kufanya hiki unachokifanya.
Nishakwambia mimi wasilei watoto, kwa hiyo naomba usinisumbue. Mimi kazi yangu ni kugawa mbegu tu, wenyewe wananiita dume la mbegu. Na wananisifia nina mbegu nzuri sana. Kwa hiyo ilitakiwa nishukuru kwa kupata bahati ya kupewa mbegu na mimi. Maana mbegu yangu ni adimu sana na wenzio wanaililia. Hivyo wewe ni mmoja kati ya wachache waliobahatika, ilitakiwa useme asante na sio kunisumbua eti unataka hela matumizi. Wewe kama umeweza kumbeba miezi 9 tumboni mwako, unashindwaje kumtafutia chakula? Unashindwaje kumnunulia uniform za shule? Na unashindwaje kumlipia ada? Huo si upumbavu? Tena kuanzia leo naomba ukome kunipigia simu kuniulizia kuhusu matumizi ya mtoto. Utaamua mwenyewe kama utaamua kumtupa ama kumuua au kumgawa. Hiyo ni juu yako. Usinihusishe tena na masuala ya mtoto, maana mimi mwenzio ni kama mbwa. Najua kuzalisha tu na kuacha. Na ukisikia ule msemo wanasema wanaume wote mbwa, basi mbwa mwenyewe ndio mimi. Maana hapa nilipo nina watoto zaidi ya 20 na kila mmoja ana mama yake. Na sina muda wa kuwatafuta, maana najua akikua watanitafuta wenyewe. Maana damu ya mtu haipotei. We pambana tu na hali yako.
Kuba babake. Kumbe ni wewe tapeli ndio ulikuwa unaongea maneno ya kishenzi hivi. Maana unaongea maneno ambayo hata wanyama wangekuwa na uwezo wa kuongea wasingeweza kuongea maneno ya kishenzi namna hii. Maana ni maneno na ushetani ndani yake. Hivi wewe una moyo kweli wewe? Maana kama laiti ungekuwa na moyo, ungekuwa hata na chembe ya huruma kwa damu yako. Wewe utakuwa na matatizo. Maana mwanaume hawezi kujisifia kukimbia majukumu yake. Na tena wanasema kabisa eti mimi ni kama mbwa nazalisha tu na kuacha. Au nahisi ndio ujanja? Yaani laiti ungejua damu yako ikiteseka au kupitia magumu na kunungunika inakuwa ni kama laana kwako, wala usingeweza kujisifia ujinga. Na ndio maana umefeli maisha mpaka umeamua kuwa tapeli. Yote hiyo ni laana za watoto wako.
Na kwa hasira nilizonazo kwa ulivyonitapeli siku ile, na nikichanganya na ujinga uliokuwa unauongea hapa, alo, leo lazima tugawane majengo ya serikali. Nitahakikisha mmoja kati yetu anaenda mochwari na mmoja kati yetu anaenda jela. Maana washenzi na wapumbavu kama nyinyi hamustahili kuishi duniani. Mnatakiwa mkapumzike mahala pema peponi ya milele.